Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Young Zaga Television? Leo nitakuletea game ya GTA jinsi ya kudownload na kulicheza pia. GTA 5, game la ukweli kabisa, game ambalo linavutia, ambao watu wengi wanalipenda game hili. Nitakufundisha namna ya kulicheza na pia utalike na kukomenti chini kama utaona uelewi. Kama utakuta uelewi, basi utaacha comment yako hapo chini na namba yangu nitakuwekea, utaniuliza wapi umekosea, wapi umepungukiwa ili nikusaidie. Pia utashare video hii kwa wengine na utaelekeza wenzako wengine namna ya kudownload ile game na namna ya kulicheza ile game. Game hili la GTA 5 new model ya vizuri kipindi hichi ambacho tayari kuna matatizo ya corona, hivyo utakuwa unajifariji ndani, sababu uliambiwa corona unatakiwa usikutane na watu kwenye makundi ya watu. Hivyo kama ulikuwa na game hili ndani utadownload, utakuwa unalicheza na kuenjoy. Nitakuonyesha namna ya kuidownload ile game. Hivyo utaenda Google Chrome au kwenye Chrome yako yote ile. Mimi huwaga natumia Google Chrome hii hapa hii, na ndio naitumia mimi. Kwa hiyo utachukua kama kuna Opera Mini, kuna Firefox, utadownload, utaingia. Mimi nitatumia Google Chrome kama hivi. Hivyo utaingia kwenye Chrome yako, utaandika GTA 5 Android APK. Hii ina faili mbili, kuna APK OBB na APK data. So utashuka chini, mimi nitakuwekea link hapo chini, utadownload chini ya YouTube yako video hapo utakuta link yako nitakuwekea. Hivyo utashuka mpaka chini, utakuja kudownload hii GTA, utadownload GTA hii hapa hii, kama unavyokuta hapo kuna GTA 5 Android APK size ya 18 na GTA 5 Android OBB. Hivyo utaanza kudownload kwanza hii ya kwanza APK, ambayo hii ndio faili yenyewe, alafu kuna OBB. Utadownload APK kama kawaida, utakliki. Mimi ninayo kule, hivyo sitai download, ila wewe utabidi udownload kama hivyo, sababu mimi ninayo kule, so sitakuonyesha jinsi ya kudownload. Ila hapo utakuja utadownload APK. Ukisha download APK utakuja utadownload OBB na utaiclick kama kawaida. Baada ikishaingia, maana utadownload na OBB ikikamilika, utakuja utadownload kitu kimoja kinaitwa Zarchiver. Zarchiver nitakuonyesha hapa Zarchiver. Zarchiver utadownload application hapa. Hii hapo utadownload, utakutana nayo hii ambayo itakusaidia wewe kufungua game hili. Ukisha download Zarchiver ambayo ndio hii hapo, utakuja utaifungua Zarchiver yako kama hivyo. Ukishafungua Zarchiver, utakuja mpaka sehemu ambayo unadownload game yako. Game yangu GTA. Kuna hii hapa OBB ambayo tulidownload. Unaona OBB GTA, alafu kuna GTA yenyewe sasa ambayo ni APK. Hii hapa APK. Hivyo utaifungua kwanza hii APK, utainstall kama kawaida, utaifungua. Kisha ifungua utainstall hapo kama kawaida. Kisha install utakuja kuifungua na hii OBB. OBB uta extract, uta extra here, kisha extra here, kisha extra here hii ambayo sasa OBB, kisha extra ile itatoka. Ikishatoka, ikishakamilika, toka tayari iko juu hapo kama unavyokuta hii ile OBB ile tulishaifungua, yani unaiclick, kisha click unavuta kama unavyokuta hivi. So utaichukua, utaicut, utaishikilia, alafu utaicut. Ukishaicut utakuja hapa juu kwenye download hapa kwenye device memory, utakuja kwenye Android, alafu kwenye Android utakuja kwenye OBB utaipost. Kwa mimi nilikuwa nayo nilishaipost hapa. Kwa hiyo utakuja utaipost ambayo utashikilia kidude hiki cha pembeni kulia, utakikati, kisha kikati na kwa imeingia. Au vipi? Kutoka hapo sasa ndio utakuwa umeshakuja tayari, ambayo tayari ile APK yako usha download tayari ishafunguka, usha install. Utakuja kwenye game yenyewe sasa.
Game yetu hii hapa kama kawaida. Kuna data yako. 2020 ni mwaka wa magemu, mwaka wa burudani, mwaka ambao kila hapo ndio kama hivi bwana. Hapo ni enjoy. Ya, karibuni sana.